Karibu katika Nijuze Nikujuze Tujuzane. Na leo tunaenda kumfahamu nguva kuwa ni samaki au binadamu na analiwa ama la. Kumekuwa na simulizi mbalimbali toka enzi za wazee wa zamani juu ya ukweli kuhusu nguva, wengi wakimuita samaki nguva au samaki mtu, na wengine wakimfananisha kwa nguva ni samaki anayefanana na binadamu. Lakini pia wapo wanaomfananisha na msichana mrembo wa Kiarabu ambaye upande wake wa chini ni samaki na upande wa juu kuna kiwiliwili kama cha binadamu. Hii habari kuhusu kiumbe aitwaye nguva ni ukweli yupo, lakini sio kweli kama ni simulizi nyingi zinavyoeleza kuwa ni nusu mtu na nusu samaki. Picha zote za kiumbe hicho zinaonyesha kuwa nusu mtu na nusu samaki. Lakini pia kuna simulizi tofauti kuhusu nguva wanaosema kuwa mvuvi akimvua samaki nguva kwanza anafanya naye tendo la ndoa kama tambiko. Hivyo vyote ni vitu vya kufikirika tu na mitazamo tu ya baadhi ya watu. Sababu za kumuita nguva samaki mtu kwa kumfananisha na binadamu, yani chini samaki na juu kiwiliwili cha binadamu, ni kutokana na wavuvi pamoja na wazee wa zamani waliokuwa wakimuona nguva ananyonyesha, yani anamlea mtoto wake kama binadamu na maziwa yake kama ya binadamu. Kwa hiyo kwa mtazamo huo wazee wa zamani wakaamua kumuita samaki nguva kama samaki mtu. Hata hivyo, neno nguva pia ni maana ya mtu mwenye kiwiliwili cha mwanamke na mkia wa samaki, na hivyo kumfananisha nguva kama samaki mtu. Na huu ni ukweli thabiti kabisa kuhusu nguva. Nguva sio samaki. Nguva ni mnyama anaishi baharini. Wanyama hawa ni aina ya mamalia wanaozaa watoto walio hai na kunyonyesha maziwa kama binadamu, na hutumia hewa ya oksijeni kama binadamu. Nguva huwa na mikono ya mbele na mkia mfupi pamoja na kichwa kidogo kilicho na macho madogo. Sehemu yake ya pua ni kubwa, nyororo na butu na yenye manyoya kama miba. Kinywa chake cha juu ni nyama kubwa inayokaa kama kulinganisha na mdomo wa chini inayofanana na kiatu cha farasi. Nguva dume wana pembe fupi na wa kike hawana mapembe. Mikono yake ni mipana na ina ncha ndogo ikilinganishwa na wanyama wengine. Mkia wake ni kama wa samaki. Rangi yake ya jumla ni kijivu inayokaribiana sana na kahawia. Nguva wanaweza kufikia urefu wa mita 7 hadi 12 na uzito wa kilogramu 1500. Chakula chake zaidi ni majani ya baharini pekee, na wao huzaa polepole. Wanawake hubalee wakiwa na umri wa miaka 12 na wanajamiana kama wanyama wengine, na anapobeba mimba inakaa na ujauzito wa muda wa miezi 12 na huweza kuzaa ndama mmoja hadi ndama wawili. Lakini pindi anapozaliwa ndama huwa na urefu wa mita 1.5, na nguva jike hubeba mimba kila baada ya miaka 3 hadi 7. Ndama hunyonya kwa mama yake kwa miezi 18. Hata hivyo, zamani nguva walikuwa wakionekana katika maji ya pwani ya kitropiki ya magharibi ya bahari ya Hindi pamoja na kwenye pwani ya Hindi. Hivyo Asia na kaskazini mwa Australia ni sehemu kubwa wanaopatikana sana kiumbe nguva. Ingawa nguva bado wanaonekana kwa makundi ya maelfu kaskazini mwa Australia, idadi ya sehemu nyingine zimeshuka sana zaidi ya katika miaka 50 iliyopita. Nguva wamepungua na kuacha wachache ambao waliotawanyika zaidi. Katika bahari ya Hindi na magharibi kanda Afrika Mashariki, nguva wametoweka isipokuwa kwa wakazi wa visiwa vya Bazaroti nchini Msumbiji. Idadi hii huenda ikawa ya kipekee iliyobaki katika sehemu ya magharibi mwa bahari ya Hindi na mto Amazonas. Nguva wana uwezo wa kuishi mpaka miaka 70 endapo hawatapata shuruba zozote na wavuvi na hadi kufikia umri na kuweza kufa. Lakini kutokana na uvuvi haramu na kuharibu mazingira ya baharini iliwafanya nguva kuishi kwa muda mfupi zaidi. Mara nyingi nguva hutofautiana sana kimaumbile. Mara nyingine wanaume huwa na umbo dogo kuliko wanawake, na wakati mwingine wanawake huwa na maumbo makubwa kuliko wanaume. Nguva ni viumbe wa pwani wanaoishi kwenye maji ya kina kifupi ambacho huwa na kiwango kikubwa cha nyasi za baharini kinachowafanya kupata chakula chao kwa urahisi. Lakini kwa sasa viumbe hao wamekuwa adimu sana kutokana na kuwepo kwa changamoto mbalimbali ikiwemo uvuvi haramu, matumizi ya mabomu, nyavu ndogo pamoja na uharibifu wa bahari. Na kwa ufahamu tu, simulizi nyingi zilizokuwa zinamaanisha nguva ni samaki mtu, tena mwanamke mrembo. Sasa swali la kujiuliza, je, nguva wote ni wanawake? Na sasa wanaweza vipi kuzaliana na kuongezeka? Jibu ni hapana.
Hivyo hapa utaamini kuwa hii yote ilikuwa ni mitazamo tu ya watu wa zamani kutokana na tabia za nguva kufanana na binadamu. Na huo ndio mwisho wa Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi. Na leo tulikuwa tunamwangazia hasa mamalia nguva. Asante.